Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, namshukuru Mola subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kukamilisha Surat Maryam, na leo inshallah tunaanza utangulizi wa Sura Taha, sura inayofuatia baada Maryam. Sura Taha ni sura kwa jina hili na halijajulikana jina jingine kama sura nyinginezo, ila baadhi ya watu, na ukiwauliza wengi hawajui kwamba hii sura Taha kwa jina jingine huitwa nini, kwa sababu iliyopokewa hasa ni hii jina moja, sura Taha. Lakini wengine wakasema hii sura Musa kwa sababu ya kisa kirefu kilichotajwa ndani yake kuhusu Nabii Musa alayhi salam, lakini si urefu wa sura ambayo ilielezea refu yake zaidi kama sura Al-Qasas. Musa kataja sehemu nyingi sana katika Qurani, na hapa kajaa kwa mwago surati ni Taha, lakini Al-Qasas hasa ni sura hasa kama mfano unavyosema surati Yusuf au surati Ibrahim. Hata Nabii Ibrahim pia hakutajwa mengi ya Nabii Ibrahim isipokuwa kipande cha mwisho kidogo, idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada aminan ila akhir aya. La, sura Taha ni sura moja katika sura tukufu, katika sura zilizoshuka mwanzo kabisa. Hata wanasema katika asana rabia lilbi'tha, siku zote hutajwa miaka ya Makka 13 ya mwanzo na miaka 10 ya Madina. Kwa Kiarabu wanasema sana alula lilbi'tha, sana thania lilbi'tha, sana thalitha lilbi'tha, sana rabia lilbi'tha, yani mwaka wa 4, sana rabia lilbi'tha, tokea kuanza kushuka kwa wahi kumshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inajulikana kwamba sura Taha ambayo imeshuka mwaka wa 4 min albitha au lilbi'tha, min albitha, min hasa inakuwa zaidi bora kutokana na nini? Kuanza kushuka kwa wahi. Na kama anavyonukulu Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu, anasema fi bani Israil walkahf wa Maryam wa Taha wal anbiya. Hapa sisi tumeshatoka nini? Kahfi na Bani Israili hatujaanza sasa, kwa sababu zamani tulisomesha hii, ndio tukaanza Maryam. Lakini ukitazama Isra kwa jina jingine Bani Israil, Isra, Al-Isra, Al-Kahf inafuatia Maryam, alafu inafuatia nini? Hii sura Taha, alafu baadaye inakuja Al-Anbiya. Hizi zote kama anavyosema Ibn Mas'ud fi Bani Israil wal-Kahf mbili hizo, wa Maryam tatu hizo, wa Taha ya nne, wal Anbiya sura tano hizi, hunna min taladi wa hunna min al-itaq al-awwal, min al-itaq al-awwal. Anasema sura hizi tano, Isra, Kahf, Maryam, Taha, Anbiya, hunna, sura zote hizi min taladi. Taladi neno hili maana yake nini? Asli neno taladi kitu kilichokuwa na thamani kubwa, ashya an-nafisa, ashya an-nafisa, vitu vya ghali vya thamani kubwa, havikadiriwi hata kwa pesa, yani invaluable wanasema, ni kitu ambacho kila mmoja alikuwa na hamu ya kukihifadhi kuwa nacho katika nyoyo zao, watu walikuwa wanataka masahaba wa mwanzo. Akasema min taladi, akatilia na nguvu za wahunna min al-itaq al-awwal. Itaq yani kwa za kukuu kabisa za mwanzo kushuka. Unajua cha mwanzo sote kinakuwa precious, kinakuwa nini, kinatunu sana, kinapendwa sana. Kwa hivyo moja katika sura za mwanzo kwa mujibu wa maneno ya Abdullah ibn Mas'ud, min at-taladi, yani thamani yake kwamba kuhifadhi kwake kulikuwa lazima kwa kila mmoja anayesikiliza sura hii.
Wa min al-itaq, al-itq bamaana kutolewa, al-itq min an-nar, itq min an-nar, kusalimika na moto, kutolewa huru usiingie motoni. Tunaomba sura katika dua zetu, wal-itq min an-nar. Na kuna atiq, kitu kikuu kikukuu, kama fi baiti al-atiq, yani al-Kaaba, atiq. Kwa hivyo min al-itaq, katika vikukuu al-awwal za mwanzo. Hivi ndio hadithi ya Ibn Mas'ud anavyosema kuhusu Taha na wenziwe wa akhawatha. Kwa hivyo sura hii makia na kushuka kwake approximately katika mwaka wa 4, na tunakuja hapa kunavyounganisha baina sura hii na kuslimu kwa Umar ibn Khattab ni kama nilivyosema mwaka 6 Hijri. Ina maana kuslimu kwa Umar radhiallahu anhu kulikuwa tayari miaka 6. Taakhir, amechelewa sana. Taakhara Umar, na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokumbana naye mkutano baina yeye na Mtume katika Beit Arqam ibn Abi Arqam, akamkunja kunja nguo zake zile, akamwambia nini? Ama ana al-awan ya ibn al-Khattab, ama ana al-awan ya ibn al-Khattab, haijafika tu bado wakati atoka slimu tena. Asemeni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Manake kaja kwa vishindo. Hebu tueleze kidogo tokea mwanzo wa kisa hichi, kwa sababu kisa hichi kina alaka sana na sura Taha, kisa cha kuslimu kwa Umar bin Khattab, na kwamba inasemekana mwaka 6 inaweza kuwa mwisho wa tano, mwaka 5, yani baina yao mwaka unusu sura hii kushuka. Na Sayyidina Umar kama inavyojulikana alikuwa mkali sana. Siku hiyo zimshampanda majazba na hamaki, kasema sasa hivi nakwenda kumuondoa huyu alladhi sabaa saba, yani mtu kuacha dini ya wazee wake akaingia katika dini mpya, katoka. Mtu zimempanda ni mtu katoka katika dini yake vipi? Maana kitu hichi hakiwezekani. Kwa hivyo katoka mwenyewe, kishachonga upanga wake uzuri, anatoka na hamaki zake, ghadhabu za hali ya juu. Akapambana njiani na sahaba moja, Naim ibn Abdullah. Huyu Naim huyu akaambia, unakwenda wapi ya Umar? Unakwenda wapi? Nakwenda kumuondoa na kumkata kichwa chake yule alladhi saba. Yaksudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallu ala nabii. Sasa huyu taban jambo kama hili anaona huyu mtu akienda kufanya jambo hilo akatekeleza, khalas Uislamu umekwisha. Ndio siku zote unapokuwa na mambo mawili litangulize lilokuwa aqali dharar kuliko nini, kuliko lilokuwa kubwa. Kwa hivyo huyu Naim akaona ikiwa huyu atakwenda kumuua shemeji yake Said ibn Zaid na Fatima mkewe Said ibn Zaid, Fatima binti al-Khattab ni dadake Umar, na ndo kapata pale pale Mwenyezi Mungu amjalia kuwa na fikra hiyo. Said ibn Zaid ni mume wa Bibi Fatma, na walikuwa nyumbani wamekaa wanadurusu Qur'ani. Akija Khabbab ibn al-Arat, mmoja katika masahaba maskini, huyu alikuwa mgonga vyuma huyu, kazi zake za kutengeneza mapanga na nini, na kama kisa tulivyoelezea, yule akaambia nipe pesa yangu, akaambia kufuru bi Muhammad, kama ilivyokuja katika Surat Maryam. Alikuwa Khabbab ibn Arat alikuwa na durusu na wao. Huyu Khabbab alikuwa hatoki katika nyumba ya Al-Arqam ibn Al-Arqam. Chuo cha mwanzo cha kufundisha dini katika Uislamu ni chuo hichi, nyumba ya Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam. Walikuwa wakikusanyika usiku usiku, kimya kimya, kwa siri, wanafundishwa Qur'an na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Khubayb alikuwa mmoja katika hao Waislamu wa mwanzo, Khubayb ibn Arat, ikawa anawafundisha fundisha na durusu pamoja Surat Taha.
Sasa huyu Nuaim ibn Abdullah alipomwambia wewe unataka kwenda kumua mtu mbali, katazame nyumbani kwako kwanza, dadako kafanya nini na mumewe, wao wamesilimu kwanza, nenda katazame hao kwanza kabla hujaenda kumtazama Mtume. Sasa dadangu, wacha nitoke. Kwa hiyo hamaki zile zikabadilika pale pale, zikaelekea mwelekeo mwingine kwenda nyumbani. Akaenda nyumbani, anasikia sauti khafi, wanasema nini? Alhainama. Kuna alhaimana, alhaimana dominance, control kitu, na kuna hainama. Alhainama ni sauti ndogo, say whispering sound, yani sauti ndogo, hasikii, hafahamu nini kinachosemwa, lakini asikia sauti. Akagonga mlango kwa nguvu, akauliza kitu gani hicho mnachokisoma? Ile Khabab naye ndo kaja, ndo mwalimu wao anakuja kuwafundisha mbio, akajificha mvunguni akakimbia. Akaja kuingia tu kwanza, na huku ile sauti zikasita ghafla, akamwingilia shemeji yake kwanza, akampiga akamwangusha chini. Nataka kuendelea kumpiga, akaja Bibi Fatma akamzuia Sayyidina Umar kakake, kwa nini anampiga mumewe? Sasa ndio ile kuzuia kwake akamsukumia kofi mpaka katoka damu Bibi Fatma. Akaambia fanya unavyotaka, sisi hatuachi dini. Kitu gani ulichokisoma hatukupi wewe, mruun najis mushrik, nenda kakoge au nenda katawadhi, unakuja riwayat. Halafu kisha akaenda akarudi pale taratibu, kimya, nisomeni. Akasikiliza pale, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu ala al-arshi istawa ila akhir ayat za mwanzo. Aliposoma taratibu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Khabab mbio akatoka mvunguni huko, Umar kaslimu, wallahi kweli. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa kikombeni, aliposema Allahumma a'izz al-islama bi ahabbi ar-rajulaini ilaika, bi ahabbi ar-rajulaini ilaika, utukuze Uislamu uwe na nguvu kwa mmoja katika wawili unawapenda, katika wawili mmoja hapo mpendaye. Akasema nani? Bi Abil Hakam ibn Hisham, yani Amr ibn Hisham, yani Abu Jahl, yani أحب العمرين كما رواية nyingine Allahumma a'izz al-Islam bi ahad al-umarain, kama riwaya nyingine ilivyokuja Allahumma a'izz al-Islam ala ahad الإسلام أحد العمرين، بأحد العمرين، moja wa Umar wawili, Amr ibn Hisham na Umar ibn al-Khattab. Ikiwa Amr ile Umar ukitia na wao inakuwa Amr, bila wao inakuwa Umar. Hapo unavyo differentiate baina mbili, Amr na Umar, lakini zote min asli ain mim ra, asli ya neno bi ahad al-umarain. Ama binini bi ahabbi ar-rajulaini ilayka Abi al-Hakam ibn Hisham, yani Abu Jahil, au Umar ibn al-Khattab. ولعل الله كما نسمى خبيب بن أردت أن عمر، ولعل الله قد استجاب دعوة نبيه فيك يا عمر. Huenda ikawa nini, Mwenyezi Mungu ametakabal dua ya Mtume saa sallam baina wawili, ukachaguliwa wewe kwa ndo nini, ndo kwenye kuitukuza Uislamu. Akatoka pale akaambia, duluni, duluni, duluni ala Muhammad, pelekeni kwake, alipo wapi sasa hivi? Akaambia kwa hivyo tu twende. Akamchukua mpaka akaenda, anagonga mlango nyumba Al-Arqam ya Abi Arqam. Na kilichosimuliwa kwamba waliposikia sauti zile, nani anagonga, hebu tukachungulie. Akatoka Asadullah Hamza kwenda kutizama, akasema no Umar ya Rasulullah, niachie mimi nipambane naye, niachie mimi nipambane naye, kwa sababu tunajua na sote masimba wawili sisi, tunajua vya kumjibu. Lakini simba mkuu mwenyewe kaingia, salu ala nabii, kaambia la, niachie mimi, fungua mlango. Kuingia toka mkunja kunja maguu yake, haijafika tu maana bal an tuslim, haijafika al-aman ya Ibn al-Khattab. Akatoa pale, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya rasul, annaka rasulullah. Alipofanya zile Zikatoka takbiri hapo, Allahu akbar, Allahu akbar, watu wakafurahi sana. Na moja katika kitu cha mwanzo, hatua ya mwanzo, akasema si katika dini ya haki, kaambia ni haki. Sasa kwa nini tunakubali ihana? Umar huyo siku zote, kwa nini tunakubali dhalifu? Tutoke nje tupige kelele, watu wajue kama hii dini ya haki. Watu wanasikia kwamba sema sije kwa Umar kaslimu, maana hakuna anaweza kufanya haya. Ndio wanasema kana islamuhu nasran, kusilimu kwake ni ushindi uliopatikana. Kana islamuhu nasran wa kana hijratuhu fathan, na kuhajiri kwake kulikuwa ni ufunguzi wa nchi mbalimbali kuendelea. Wa kanat khilafatuhu rahmatan wa adlan, na ukhalifa wake ilikuwa ni rehma na uadilifu. Kwa hivyo sura hii sura Makia, isipokuwa kama walivyosema wengine aya ya 130 na aya ya 131 sura Taha, hizi ni madania, lakini iliyobakia aya zote ni za Maka. Aya 130 na 131, fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tului shamsi wa qabla ghurubiha wa min anai llaili fasabbih wa atrafa an-nahar la'allaka tarda wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Hizi aya mbili nasema zimeshuka Madina, lakini ukitizama zote zilizobakia ni kutoka Makka. Sura Taha ni sura ya mwanzo mapema, ni sura ambayo imetaja sana masala ya kisa cha Musa alayhi salam. Taha, kama alivyosema kwamba sura hii inabainisha sana inayatullah azza wa jalla, riayatullah, namna gani Mwenyezi Mungu alivyowalinda na kuwaelekeza na kuwashughulikia sana wale ahli da'watihi, wale watu wenye kusimamia waliokusimamia da'wa yake, kulingania watu katika Uislamu, wakianzia mtume na wale wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa akielezea kisa cha Musa na namna gani walioamini na namna gani wale waliokufuru, vipi ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake na wafuasi wake, kama ilivyokuja kwa Musa na Bani Israili, kadhalika na wewe ya Muhammad utalindwa kama tulivyomlinda Musa. Kisa cha Musa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kigezo kwake kutizama namna gani naye astahimili. Ikiwa wewe na wakina Abu Jahal, Musa kapambana na Firaun, Musa kapambana na Firaun, na kisa cha Abu Jahal na Firaun, kama mmoja alikuwa akihutubu kila siku Firaun, kila siku Firaun. Misri mmoja alikuwa asikiza Sheikh kila siku Firaun, Firaun umemshika, hebu taja watu umma huu, hautaja chochote kingine. Kaambia inshallah khutba ijayo Ijumaa atabadilisha. Akaelezea habari ya Abu Jahil, Abu Jahal, Firaun hadhi al-umma. Wallahi Firaun yuko pale pale. Kwa hivyo sura hii moja katika ambayo ilikuwa muhimu sana ni inabainisha inaya wa riaya, malezi yani, kumlea mtu, kumwelekeza yani, hichi kizuri fanya, hichi usifanye, kumuongoza. Uongozi wa Mwenyezi Mungu katika Qur'ani imetaja kwa mtume na watu wanashughulikia kulingania wenzao na rehma zake juu yao na kuonea huruma, shafaqatum alaihim. Hiyo moja muhimu sana katika sura hii, lakini pia katika maudhuati nyingine zilizotajwa imetaja kuonesha Qur'ani atanwih, ta'dhim, imeadhimisha Qur'ani katika aya zake ili watu wajue. Na miaka ya mwanzo watakujua nini thamani ya Qur'ani. La, Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani ni adhim, ndani yake mna mambo ambayo muhimu sana katika maisha yenu yanayotoka kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wajue kwamba kinachotoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima kinakuwa adhim, kama ilivyokuja kwa urefu kisa cha Musa alayhi salam tokea uchangani mwake akiwa mchanga mpaka kukua kwake mpaka kupewa utume na kupelekwa kwa Firaun, na mazungumzo yalikuwa baina yake na Firaun na mashindano baina wachawi na yeye Musa kwa fimbo yake alipewa kugeuka nyoka na kuwashinda na kusilimu kwao, na kutaja habari ya Bani Israil na kwa ndama aliyomwabudu, na imetaja pia jaza kwenye kupinga malipo yao itakuwa nini, yani moto, na wenye kuitaka pepo wanatajwa pia wataipata kwa utiifu wao. Na ndani yake mna mashahid, mashhad, scenes, maelezo kuhusu mambo kadha kadha yatakayoshuhudiwa yaum alqiyama. Ndani yake katika sura hii kuna kuumbwa kwa Adam. Katika sura hii kuumbwa kwa Adam na Nabii Adam na mapambano baina yake na Ibilisi, na ndani yake katika sura hii ushirikina mwingi waliokuwa wakizua washirikina kuhusu dini hii. Kwa hivyo makaripio makali juu ya watu kama hawa yamo katika sura hii, na taban lilokuwa muhimu zaidi ambayo sitajwa katika sura kama tulivyoelezana, kusilimu kwa Umar Khattab. Sura hii kama zilizokuja sura nyingi zilizokushapita tokea mwanzo katika Alif Lam Mim na Alif Lam Ra na nyinginezo. Kwa hivyo na hii pia imeanza hurufu muqataa kwa Taha. Taha, Taha muqataat zina herufi mbili. Kuna kama tulivyoelezea kwa urefu darasa kaf ha ya ain sad tulipoanza Surat Maryam, tukaelezea kwamba hizi hurufu muqataa ni hurufu peke yake katika msahafu mzima ambazo lazima usimame, hakuna wasl, lazima waqf katika aya. Tabakia zote unaweza kuziunganisha, zote unaunganisha kama ilivyokuja hapa katika Surat Maryam, hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikzan bismillahir rahmanir rahim Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Unaweza kuunganisha, na kwa hivyo zote zinaunganishwa, ayat zote fawasil zake zinaweza kuunganishwa na mwanzo wa aya nyingine. Bali hata ukija katika sura mwisho, min aljinnati wannasi bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, ili uoneshe kwamba Qur'an iko katika kosi ya dini, mzunguko usiokuwa na mwanzo wala mwisho, bali unamaliza unaanza, unamaliza unaanza, hamna njia kujua wapi mwanzo wapi mwisho, kwa sababu imeanza alhamdu na kul a'udhu birabbin nas. Haya, lakini kama ilivyokuja katika joki hivi, kwa mtoto anahesabu, anakwenda anazunguka, hajui kama bofu yote manne si matano, anazunguka anarejea tena, anazunguka hajui njia gani. Mimi nitajua sasa bofu yamening'inizwa. Akaanza kutoboa kwa shindano, top moja, top mbili, top tatu, nne, tano. Mabofu yangu matano. Yako wapi mabofu yangu? Yameshapasuka. Quran ili ujue kwamba unaweza kumaliza ukasoma qul a'udhu birabbin nas, ukaja raka ya pili ukaanza alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi baada alhamd, unaendelea hivi.
Ukimaliza Qul a'udhu birabbin nas, lete dua ya kuhitimu, anza tena moja kwa moja alhamdulillah, alif lam mim, surati al-Baqara. Lakini muqattaat kama tulivyoeleza kwamba hizi hurufu muqattaat, maana almuradu biha Allahu wahdahu a'lam, Mwenyezi Mungu peke yake mwenye kujua. Lakini kama ilivyokuja ilikuwa karibu zaidi ya kuweza kujielezea na wengi wakaelezea, ni kwamba ni challenge kwa kila anayetaka kuigiza kuandika Qur'ani, mfano wa Qur'ani, basi ajue kwamba hizi ndio herufi zenyewe zilizotumika. Na nyie leteni Qur'ani yenu kama mnayo yoyote, leteni sura, leteni aya, leteni. Wakashindwa hata walokana baadhum bibadhi dhahira, wakikaa wakisaidiana baina binadamu na mashetani na majini na nani, wafanye kama wataweza. Taha, Sheikh Sharawi anasema tadhununa anna Taha ismu Muhammad? Inaweza kuwa kwa sababu si Taha peke yake akaitwa nini, kwa sababu Nun walqalami masturun, imesadif kwamba Nun ni jina la mwingine. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu. Aya sura Anbiya takuja inshallah, sura mbili tukaisoma. Huyu nani? Huyu Yunus ibn Matta, Mtume Yunus, lakini jina lake aitwa Dhannuni. Qaf, Qaf wanasema pia moja katika jina ya majabali, milima inaitwa Qaf, Jibal Qaf. Inasadif kwamba inaweza kawa hili jina la mtu, lakini pia kana maana nyingine, na maana asli ya hizi muqattaat, huruf muqattaa, disjoint and separate hizi nini letters, hurufu hizi zina maana Allah wahda peke yake mwenye kujua, lakini ziko hapa for challenge. Na hizi ndio peke yake 29 katika sura 29 katika 114 ndizo ambazo lazima usimame. Lakini walosema kwamba Taha pia ni katika majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iwe sema Sheikh Sharawi, kwa nini wamechukua hoja kwamba Taha ma anzalna alaika ya Taha? Kwa hivyo huenda ikawa moja maana Taha siko alaika, ma anzalna alaika ya Taha alquran ili litashqa, bal ili tashqa ujue mwenyewe utafute maana ile uiongeze mwenyewe, bal litasad, bali uwe katika furaha, sio upate tabu iwe wepesi kwako, ikuongoze, ikuoneshe njia nyepesi ya kufika kwa Mola wako, iwe nyepesi, iwe kukufurahisha na kutuliza moyo wako. Ma anzalna alaika ya Taha, kwa sababu kwa hivyo Taha ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake, mfano wa Yasin, Yasin wal Qur'ani al-Hakim, hivi hapo innaka ya Yasin min al-mursalin, innaka ya Yasin min al-mursalin. Hapo ndo hoja akasema kwamba nini, inaweza kuwa Yasin na Taha ni majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Taha asli ya neno taun haun, taun haun, lakini kwa ufupi wake inakatwa raun ra, alif lam ra, lakini alifun lamun raun. Hamza, hamsi wepesi wake, whispering sound hizi ambazo ni wepesi wa Arabu, yastaqiluna, yastathqiluna, wanasema yastathqiluna, wanathaqila, wana kama kwamba nzito kuzitaja a hii. Kwa hiyo utaona kwamba hata katika lugha yetu ya Kiswahili pia wanakuwa wanaitoa a haun taun haun, wanatoa a. Mfano adhib, wanasema dhib ya dhib, ha? Au neno jingine mfano bir, wanasema bir, bir kisima wanaita bir, a inakatwa. Kwa hivyo taun haun, ta ha ha, zote mbili zina hazitajwi ile hamza na hamza. Ta ha sio kama alif lam mpaka mim, mim imetajwa, mim mim ya mwisho imetajwa. Kwa hivyo hizi asli yake taun haun, lakini sio ta ha pia taha.
Hudhifat alhamza imetolewa kabisa. Kwa hivyo inakuwa takhfif kusoma kwake, inakuwa ni takhfif. Kwa hivyo inshallah darsa ijayo tutaanza tafsiri ya ayat biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.